Asante sana wapendwa, leo nina mada nzuri sana nataka tuiongelee, na kabla sijaongelea mada hii nilitaka niseme neno moja. Katika dunia hii tunaishi, kuna vitu vingi vinavyopita. Ukikaa chini ukijaribu kutafakari, kupata majibu si rahisi sana, lakini natuomba sana tuwe na bidii na kuyaelewa mambo jinsi yanavyotembea. Asante sana wandugu, na mada yetu ya leo ni kwamba kuna kijana moja ambaye alikuwa mwendesha pikipiki, alikuwa kwenye kituo chao cha mapikipiki pale. Basi kukaja bwana moja akamwambia kijana yule kwamba bwana, nipeleke kwenye nyumba ya kulala wageni hapo. Kijana yule haja kataa, alimchukua bwana yule akampeleka. Alivyomfikisha kwenye kituo cha kupokea wageni pale, yule bwana akamwambia yule mwendesha pikipiki kwamba bwana, mimi ni mgeni katika kijiji hiki, naomba pikipiki yako hii tu tunaitumia, unakuja kunichukua unanizungusha katika kijiji hiki, nitakuwa nakupa pesa. Yule mwendesha pikipiki alisema hakuna shida, hiyo ndio kazi yangu, kubeba wageni kuingia na kutoka. Basi kijana yule alifanya safari mbili tatu hivyo, lakini yule tajiri, yule mgeni aliyefika pale akamuita akamwambia, bwana, mimi natamani nipate binti fulani hapa katika kijiji hiki ambao naweza kuwa nabadilishana na yeye mawazo jioni jioni nikiwa hapa kwenye nyumba kulala wageni, na nitampa pesa. Basi yule kijana wa mwendesha pikipiki hakukataa, akamwambia yule bwana kwamba haina shida, wapo wengi tu katika kijiji chetu hiki. Basi ilivyofika jioni, alienda akamletea msichana pale, akakaa na yule bosi pale, yeye akaondoka. Basi yule bwana alijitengenezea desturi yake, ikifika jioni anampigia yule kijana wa pikipiki, anamwambia bwana, chukua pesa hii, nenda unitafutie msichana, anamletea pale kituo. Ilivyofika siku moja, yule mwendesha pikipiki akaenda kwa yule bosi, yule bosi akampa pesa. Alivyopata pesa, akaangalia zile pesa, hizi pesa tena, huyu bwana ameniambia niende niwape wasichana wa mitaani, kwa nini hizi pesa nisizichukue mimi niende nizitumie kwangu? Yule bwana alienda na pikipiki yake mpaka nyumbani kwake, akamkuta mke wake yuko pale, maana yule mwendesha bodaboda alikuwa na yeye na mke nyumbani kwake. Alivyofika kule kwake, akamwambia mke wake kwamba dada, unaona sisi tunahangaika hapa nyumbani na kuna rafiki yangu fulani yuko kwenye nyumba ya wageni, kila wakati akinituma hapa ananipa pesa nyingi sana. Kama leo amenipa pesa hizi, unajisikiaje kama unaweza ukachukua pesa hii uende umuikalishe pale jioni ya leo, ili tuweze kutumia hizi pesa hapa nyumbani, maana hatuna pesa hapa na maisha yetu unajua jinsi yalivyo. Yule mwanadada alishangaa sana, akamwambia mme wake yule mwendesha pikipiki kwamba mimi ni mke wako, itakuweje uje uniambie vitu kama hivyo? Akamwambia, unajua mke wangu, maisha magumu haya, wewe nenda tu hata mara moja muongee na yeye tu, hakuna shida nini na nini. Alisisitiza sana yule kijana. Basi yule mke kwa sababu ya heshima aliondoka, akajiandaa, akaenda kumkuta yule bosi pale. Basi hiyo jioni wakawa pamoja na yule bosi, na yule bosi akafikia kumpenda yule dada. Alivyompenda yule dada alichukua kama desturi sasa, ikifika jioni anaenda analeta pesa nyumbani, anaenda analeta pesa nyumbani. Lakini ghafla alijikuta kwamba ni mjamzito. Alivyokuwa na ujauzito, yule bodaboda akajua, akamuuliza mke wake, ujauzito wa nani? Yule dada alikuwa mwazi sana, akamwambia kwamba huu ujauzito nilionao ni wa yule tajiri ama yule mgeni ulioniambia niende niongee naye pale. Yule mwendesha pikipiki alianza kufoka, mimi nikwambia uende safari moja, tusija kuambia wewe unaenda kila wakati nini na nini. Sasa swali linakuja kwa ndugu zangu, nani alaumiwe? Maana hata kipindi yule mwendesha bodaboda alivyoenda pale, alikuta yule mgeni ameshaondoka tayari, hayuko tena kwenye kijiji chao kile. Kwa hiyo ikabidi mke wake abaki na ujauzito. Kwenye hali hiyo, nani alaumiwe? Ni yule tajiri? Ni huyu mwendesha bodaboda? Ama ni yule dada aliyoenda kukutanana na yule mwendesha bodaboda pale? Toa maoni yako na Mungu atakubariki. Asante sana.